Wafalme wa 56. Nasemaje?
Nasoma kama ilivyoandikwa. Sema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe vilevile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba Mungu alikuwa na mchakato. Unaposoma Biblia yako, mara nyingi unaposoma Biblia kuna vitu vitatu. Jambo la kwanza utakutana na kitu neno ahadi. Jambo la pili utakutana na unabii. Jambo la tatu utakutana na formula. Formula kwa Kiswahili ni nini? Kwa hiyo unaposoma Biblia kuna vitu vitatu kwenye Biblia yako. Kuna unabii, kuna ahadi, kuna nini? Kuna kanuni. Kanuni za maisha, namna ya kupata mke, namna ya kuwa tajiri, namna ya kusoma Biblia, namna ya kusoma, yaani vitu vyote unavyotaka kwenye Biblia vipo. Sasa kuna watu wengine wanaposoma Biblia hawajui hii ni ahadi, hawajui hii ni nini, ni kanuni, hawajui hiki kitu ni kitu gani? Unabii. Kwa hiyo unaposoma Biblia yako, sasa tumesema ahadi ya Mungu ni kamilifu. Musa aliahidiwa vitu vingi, ya kwamba wewe Musa mwanangu hautaingia Kanaani. Ni kweli Musa hakuingia Kanaani. Kuna vitu Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Ziko ahadi nyingi. Kama ahadi moja wapo ya ahadi ambayo Mungu amekuahidia wewe ya kwamba hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Andiko hilo unalipata liko wapi? Nyosha mkono kama unalijua. Shida inaanzia hapo. Wanaojua hilo andiko, nyosha mkono. Haiwezekani, haulijui hilo andiko. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu nione. Mama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaona hiyo hatari? 7. Sasa ndugu zangu, hawezi. Hiyo ni ahadi yako. Inapatikana ngapi hiyo? 28 ngapi? Haya tusome hapo. Hiyo ni ahadi unatakiwa uing'ang'ane. Siku umeferi unaenda mbele za Bwana, acha maombi ya kijinga. Baba, ona nimeferi mimi. Angalia, Mungu angalia maneno yako. Mungu anaangalia Yeremia 1:12. Mungu anaangalia neno ili alifanyaje? Alitimize. Mungu anataka uswahili kama wewe. Mungu anataka silielewi hili ni baba hili ninafanyaje hapa ninalia bure. Mungu anataka logic, anataka fact. Biblia imesema Mungu kabisa, mimi sitakuwa mkia, mimi nitakuwa nini? Kichwa. Sasa wewe unachotakiwa hapo ulipo, utafute maeneo Biblia, kwenye Biblia utafute mambo matano yanayokuhusu. Mambo haya matano. Jambo kwamba ambalo hata kama umefeli, siku itakapoinua, kuna andiko moja inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hilo. Kwa hiyo lazima uelewe, kumbe ninayaweza. Unapoingia kwenye maombi unamwambia mimi Mungu nipe uwezo wa kuyaweza masomo yangu. Unamwambia kwa fact. Oh, kuna kanuni. Kwa hiyo wanafunzi tunafeli kwa sababu gani? Hatujui. Ukienda kwa Mungu hauna factor. Umefeli sawa sawa, ili iweje sasa? Umefeli una zilo nini? Mungu unamuomba nipe uwezo wa kuyaweza masomo. Siku hiyo unaingia tu kwenye maombi, Mungu naomba nipe uwezo wa kuweza masomo. Unatabwa, Mungu nataka formula hii nielewe, nataka hii hesabu nielewe. Nini tatizo? Kichwa changu Mungu kina nini? Sikiliza, sababu yeye wewe umetoka kule juu. Wewe ndio anakujua, spare yako haiko duniani. Spare yako inatoka wapi? Juu. Bora wengine spare za magari zinatoka Japan, ya kwako wewe ni mbinguni. Angalia sasa spare hii yako ilivyo ngumu, ngumu, hauelewi darasani. Masomo yamekauka. Mwanangu, unatakiwa umfuate aliyekutengeneza mwenye spare yako. Aje akwambie Mungu rekebisha hiki kitu hiki. Siku moja mimi nikwambiaga, nikushuhudiaga siku moja. Mimi nilipozaliwa tu nikajikuta na kigugumizi. Paka siwezi hata kuongea. Nikituma dukani naandika karatasi, mama ananiandikia karatasi, naenda kachukua. Nimeitwa nikaona kabisa na wito wa kumtumikia Mungu, lakini bado na kigugumizi. Nafanyeje sasa kwenye kigugumizi hiki?
Nikipanda gari na nishushieni Mlandizi. Ukimpa konda amepima kweli, oya bana. Wewe mtu mzima unashindwaje kuongea? Ananiaibisha, sema bro, nyamaza yaisha. Ah, nini sasa? Kutaja Mlandizi unashindwa? Wewe chizi nini? Acha uchulo. Akasema haya bwana. Unapewa. Sasa wewe mwanangu utakuwa unawahubiria wanafunzi. Utakuwa unaenda unahubiri shuleni, unahubiri, unahubiri. Wakati ule unakuja mwanangu, hata Biblia siwezi kusoma. Mimi nimechapwa sana viboko shuleni. Kwa sababu gani? Kuimba naimba vizuri, lakini kuongea sasa unajifanisha. Mwanangu, nikaenda kwa yule aliyeniumba. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema wewe uliniumbaje hivi mimi? Kumbe mwanangu wewe. Yaani mimi hapa nilivyo naweza nikaongea hapa vizuri, nikifanya biashara kigugumizi kinarudi. Yaani natamani kufanya biashara lakini siwezi. Nikienda kuuza tu mtu ananiuliza hii nyanya shilingi ngapi? Kwa taja hiyo 500 baba. Mwanangu ndio usiombe mwanangu. Unajua kuna magonjwa mengine bora ugonjwa wako blaza. Ugonjwa wako unaweza ukaongea mimi naumwa kiuno. Ugonjwa wako mzuri sana. Sisi wenzako hata mimi nimewahi kufanya kazi mwaka mzima kwa mtu. Nikienda tu kuomba mafao yangu pale sasa mwisho wa mwezi nikifika pale nalia. Hebu toka hapo ukafanye kazi. Ela nimepoteza hiyo. Akasema mbona unalia? Yaani siwezi kwa sababu na kama una kigugumizi unajua humo ndani panakuwa panawaka moto. Kama moto fulani hivi, hauwezi kulitamka ile neno. Ndio maana unakuta unatamani kutamka kitu fulani, matokeo yake unakuta sasa unatukana tu badala unaongezea makofi tena. Nakumbuka siku moja jamaa moja nikaongea, nataka tu kumwambia salamu, baadaye nikaja neno rahisi ni tusi. Mwanangu bali ase alikuwa mwanajeshi mwanangu. Unatukana? Hapana, sio na kigugumizi. Hilo ndio umejua kuongea eh? Lakini tukaenda kwa mwenye nini? Spare. Akarekebisha mwanangu, kigugumizi mpaka leo akipo. Haleluya. Kumbe Mungu aliniweka kuwa na mimi mhubiri. Sio tu hivyo, hata Angel Benard. Angel Benard alikuwa ni mtu wa juu kabisa hata kuongea. Angel Benard unayemjua wewe. Kumbe alikuwa ni mwimbaji mzuri mpaka leo Angel Benard unavyomuona baba. Kwa hiyo wenye vigugumizi rafiki yangu, tukienda kwenye spare, yani wewe ulivyo navyo ukifeli wewe hapa unahitaji spare. Spare yako wewe, je, kuyaweza unayaweza yote? Mwambie Mungu naomba uwezo, hiyo ni ahadi yako. Ahadi nyingine ipi? Eh? Ahadi nyingine. Eh? Inasemaje? Mungu anaweza kukupa, anakupa akili ya kuzia, unailazimisha akili yako, unasema mimi Mungu ameniambia sitakuwa mkia bali nitakuwa kichwa.